Mtazamaji, sasa tuangazie taarifa za biashara. Wakenya wanahimizwa kutumia akili mnemba kusuluhisha changamoto za maisha wanazokumbana nazo. Afisa mkuu wa kampuni ya Microsoft humu nchini Phyllis Migwi amesema akili mnemba inaweza kutumiwa kuchanganua data ambayo itasaidia kuwasilisha huduma kwa jamii ambazo zimetengwa kwa wakati ufaao. Taarifa hii na nyingine ni kwenye kitengo cha Kapu la Biashara.
Mkakati wa kitaifa wa akili mnemba unakusudiwa kuweka Kenya kama kitovu cha utafiti, ustawishaji na ubunifu wa akili mnemba. Hata hivyo, ni Wakenya wachache tu ambao wanatumia akili mnemba licha ya uwezo wake mkubwa wa kuibua nafasi za kujiinua kiuchumi na kujikimu.
Disrupt yourself. AI is here, it's going to stay. Don't miss out on the opportunity. The trainings are available online. I don't know of any other technology, and I've been in this space for a while, where everyone is competing to skill people.
Kwingineko, hazina ya kitaifa ya kustaafu kwa ushirikiano na wadau wengine imebuni hazina ya muundombinu ambayo itafadhili miradi barani Afrika. Mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya malipo ya kustaafu Meshack Bandawe amesema hazina hiyo itaondolea vyama hivyo hatari ya kupoteza fedha zao kupitia upanuzi wa uwekezaji.
Look at the Asian tigers, the likes of South Korea, Singapore, Malaysia, Taiwan, China, and now Vietnam. Their domestic long-term savings hit around 25-27%. And that has driven their development agendas, and they become the Asian tigers. Most of Africa's savings is still in the low teens. And no wonder we go around begging.
Na wakulima wa kiwango cha chini wa parachichi katika kaunti ya Kisii wamepokea mafunzo kuhusu mbinu endelevu za kilimo na uzingatiaji wa kanuni za masoko ya kimataifa yaliyotolewa na shirika la udhibiti la Kenya. Shirika hilo ambalo hutoa huduma za ukaguzi na uidhinishaji wa bidhaa hususan zile zinazokuzwa kiasilia linatarajia mafunzo hayo yatawezesha wakulima hao kupata leseni za kuuza mazao yao, kuwaondoa mawakala na kuongeza kipato.
We came up with this program so that we can reach those who have not been reached with information. We have farmers in our country. They know that their products are harvested and sold in the export market, but they don't know how or what happens between the time the product leaves their farms and when it's in the market.
Mwishowe, benki ya KCB imesambaza shilingi bilioni 53.2 kama mikopo ya shughuli za kuhifadhi mazingira. Mikopo hiyo inalenga shughuli za kukuza mpito wa matumizi ya kawi endelevu ikiwemo miradi ya uchumi wa majini, magari yanayotumia umeme na hatua za kukabili mabadiliko ya tabia nchi.
We have embedded ESG principles into everything we do, from lending decisions and procurement policies to staff engagement and product innovation.
Congratulations, this is our KCB.